Tulichogundua ni kwamba hawa waheshimiwa wanatupaga document inaitwa Arusha City Council Service Levy Declaration Form. Hii hapa. Sasa hii fomu tunapewa na hawa. Mimi hapa mheshimiwa nimeandika vizuri. Nimeandika yangu inaitwa Tanganyika Wilderness Camp Limited, iko Oljoro Road. PIN namba yangu ni 101 393 305. Nimefunga mstari. Nikawaandikia mimi nimefanya biashara ya 6.4 billion na 0.3% yao ni milioni 19 hii hapa. Nilipomaliza nikawapa hii karatasi, wakanipa control number. Walivyonipa control number mheshimiwa, hii hapa. Hii control number wao sasa kwenye mfumo wao inaitwa The Tanganyika Wilderness Camp. Hii hapa. Najuaje hizi pesa zimeingia halmashauri ama hazijaingia? Ni kwa nini nisizi challenge? Ukiangalia vizuri hii hapa. Pay phone. Hii ni simu sio hata ya kwetu. Haizina hata tarakimu za simu, imepungua tarakimu moja. Kwa hiyo imebandikwa simu tu. Ukipiga hii simu haipo Tanzania nzima.
Force nyinyi na ofisi yangu isinge force, mkurugenzi anaweza akatuambia angetaka kufanya lini. Sasa ni mtu mzima. Kaja kwangu ofisini siku moja baada ya kuwa ameambiwa na waziri wa TAMISEMI kwamba jirekebishe, fanya kazi, fuata masharti na maelekezo ya mkoa kwa mkoa. Kaja ofisini kwangu anapiga magoti huyu mzee na uzee wake. Lakini kaona ni unafiki. Yaani kaona tu hii ni style ya unafiki mwingine. Kukaa tukiwa wawili hivi tuonekana kama tunapendana, tunaheshimiana. Heshima ya kiongozi wako unaidisplay kwenye public. Hasa kakaangu Chambulo, wewe umenisaidia kufast track tu. Hapa nimeshamwambia Kaimu Rasi, wale wote wanaohusika leo watachukuliwa na TAKUKURU kwenye mfumo wote wa malipo. Investigation itaanza leo kwa amri yangu, ili tujue huyu anayepokea hela kwa kodi namba inayotofautiana na kodi namba ya kampuni husika, huyu anayepokea hela ambaye ameweka namba ya simu ambayo hata namba hazijakamilika, alafu majina ni ya watumishi ambao ndio hao wanatoka kwenda kukamata wafanyabiashara kwa mgongo wa kukusanya kodi ya serikali. Kumbe inawezekana ni mfumo unaingiza hela kwa watu wengine. Kwa naomba uniachie hilo, na wote hawatakuwa kwenye kazi mpaka TAKUKURU itakapowa clear kwamba hawahusiki na nani anayehusika na kuchukua hizi pesa. Lakini jambo la pili, hata tulipoona clip, mimi nimeiona clip nikiwa Dodoma. Nilivyoiona nikauliza, tumekaa kwenye kikao, huyu katumwa na nani? Akamtaja mtu, ni mtu rasmi, mpige simu muulize. Tumempa maelekezo afanye 1 2 3. Anaenda mimi kwangu sina shida, lakini mfanyabiashara unaenda kudisplay taarifa za mfanyabiashara kwenye maelekezo tofauti uliopewa. Nikamwambia hapana, ngoja. Nikamwambia nenda niulizie nini kilichomfanya. Akamtaja kiongozi kule. Nikamuuliza, umemtuma huyu kufanya press conference tofauti na kikao tulichofanya? Manake mkoa una mkuu wa mkoa mwingine. Naye akaeleza taarifa alizopewa tofauti na zile ambazo, na hata maelekezo aliyotoa ni tofauti na yaliyofanyika. Sasa hata tuelewi siku, lakini au kila mtu ni mwanasiasa, yani wewe sio mtendaji, ni mwanasiasa na wewe. Kwa unahitaji kamera.
Na tulikuwa tukae chini tu discuss, tuwaambie changamoto zetu, how do we pay and how do we do. Kwa sababu samani, kwa sababu issue kubwa iliyotokea mheshimiwa baada ya ile kamata kamata, ni kuambie tu kiini. Sisi tour operator tulikubaliana kutokupokea pesa za serikali. Tulikubaliana kutokupokea pesa za third party ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7. Kwamba kama mimi napokea hela za serikali kwa niaba ya serikali au kwa
Hebu ngoja, mkurugenzi, ile ajenda hamkujadili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ajenda zilizokuwepo pale zilikubaliwa na washiriki wajumbe wote.
Maelekezo ya kile kikao nilisema nini?
Ajenda hiyo haikujadiliwa wala haikuwekwa kwenye ajenda.
Maelekezo ya kikao changu nilisema nini?
Yalikuwa kwamba tupitie sheria na utaratibu wa wale tours operator, manake wasafirishaji.
Aya, wewe ndio nilikupa jukumu la kuwa mwenyekiti. Kwa nini ulikaa kwenye kikao ambacho maelekezo ya kiongozi wako hayapo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile ni technical team.
The question is simple. Mimi nimekaa kwenye kikao tena ikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, nikakuelekeza ukakae kikao, uwe mwenyekiti. Nasema go there, champion discussion. Na swala la hoteli tukalimaliza humu ndani. Na wewe ulisimama tena kwa upande ule. Ukasimama ukasema hili limekwisha. Na hawa watu wa operator waliniomba mimi nitoe maelekezo ya kuzuia kamata kamata. On your favor, kwa kukupendelea. Nikasema kwa sababu sijajua kinachoendelea, kakaeni. Alafu mpite. Nakumbuka nikamsimamisha na mtu wako aliyekuwa anapeleka demand note yule kijana anaitwa sijui nani. Nikamsimamisha na yeye bwana, simama, naye akajieleza pale. Hasa wakati mwingine na nini tunatishiwa na mimi natishiwa na message kama hasa kakaeni. Ajenda ilikuwa kwenda kukaa kupitia shida iko wapi. Hawa wako tayari kulipa kodi, lakini wanataka kujua wanalipa katika mfumo upi. Wewe unataka kukusanya kodi, wanataka kujua unakusanya kwa mfumo upi. Nikamwambia kama ni jambo la kisheria kakaeni. Kama ni sheria iko ndani ya mamlaka yetu tutaiamua. Kama iko juu yetu tutaenda kuomba alternative tupate msaada. Hayo ndio kwa maelekezo yangu. Sasa wewe ulienda kutekeleza, kwa nini hiyo ajenda haikuwepo?
Mimi nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe radhi. Naomba radhi kwa sababu ajenda za kwenye kikao zinakubaliwa na wajumbe. Na
Ngoja, Mungu wangu we. Aliyekutuma kakae ni nani?
ni wewe mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sina ajenda, nilitaka nikutume alafu mkafikiria ajenda.
Hapana mkuu wa mkoa. Lengo sio hilo. Kwa sababu
Haki ya Mungu alai. Eti mtu yani kama wewe unaambiwa fulani nenda kakutane mkajadili 1 2 3 mletee majibu. Alafu mkifika kule mnaacha yale mlioelekezwa, mnatengeneza ajenda zenu. Sasa haya, kwa hiyo kama ni hizo ajenda za kwenu, maana yake hiki kikao sio halali basi.
hapana mkuu.
Mimi nimeita kikao kwa ajili ya ajenda nilizozielekeza. Basi kikao kimefungwa, tutatafuta namna nyingine ya kukutana. Kakaangu hapa na orodha ya watu, toka nenda kwa mkurugenzi, chukua zile details zote, kamata wale watu waliohusika, investigation inaanza leo. Asanteni jamani.